Khaligraph Jones ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana TanashaDonna Oketch kutokana na ule ushauri ambao TanashaDonna Oketch ameweza kumpa Khaligraph Jones.
Lakini tukumbuke kwamba sio kumkubali tu, pia tumeona TanashaDonna na Khaligraph wameweza kutoa nyimbo, nikimaanisha wamefanya kolabo bwana na yule msanii kutoka Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Khaligraph. Bi Tanasha bwana ameweza kujisogeza sana na kuweza kufanya ngoma na wasanii wakubwa kama Khaligraph kutoka pande zile za Kenya. Lakini tuachane na kufanya ngoma tu, lakini Bi Tanasha pia ameweza kumsihi ama kumshauri Khaligraph ya kwamba awe hard.
Kwa sababu bila kuweka hadi bana, pia Khaligraph Jones asingeweza kufika pale ambapo yeye angeweza kufika.
Yes.
So kuweka hadi ni kitu ambacho kusema za ukweli ameweza kumshauri Khaligraph, lakini Khaligraph ni kama vile ameipokea kwa sababu yeye mwenyewe anaona kabisa ni hustler na anaweza kufanya vitu vikubwa kama akiamua kufanya kazi kwa bidii.
Lakini hakuweza kumwambia hayo tu, pia aliweza kumwambia ya kwamba a pray harder, akiwa anamaanisha ya kwamba
Kuplay harder ni kama vile kupray, kwa sababu kusema kuplay ni kama kucheza, lakini kupray ya kuabudu ama ya kusali.
kucheza hii ni pray ya kumwabudu. Yes, ya kusali.
Kwa hiyo kusali it means that there is no anything kwamba kinaweza kurun bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu. So TanashaDonna Oketch ameamua kumwambia Khaligraph kwamba yeye pia lazima amtegemee Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho anataka kukifanya,
Yeah. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo kila kitu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kufanikiwa bila kumtegemea Mwenyezi Mungu.
wala hakuna mtu ambaye eti yuko juu kuliko Mwenyezi Mungu. Kitu hiko hapo ni uongo kabisa.
Yeah. Lakini pia kuweza kuishia hapo, aliweza kumwambia kwamba stay positive, yani awe anafikiria
Kwamba awe anafikiria vitu ambavyo ni positive, asiwe anafikiria vitu ambavyo eti ni hasi.
yeah,
Awe anafikiria vitu ambavyo ni chanya ambavyo vitaweza kuwajenga wote ama vitaweza kumjenga yeye kama yeye.
ni vitu chanya hivi. Yes.
Yaani ukimuona mtu kama vile amekupigia kofi, amini kama vile amekufunza, lakini sio kwamba amekukomoa wala amekuadhirisha.
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho TanashaDonna Oketch alikuwa anamaanisha kwa Khaligraph Jones. Lakini don't hold the grudges, akimaanisha kwamba usishikilie kabisa kinyongo, yani kwamba Khaligraph Jones asishikilie kinyongo, kwa sababu hata kama kuna mengi sana ambayo yanamkuta kutokana na mziki wake, kutokana na nini chake, lakini yeye kama yeye anatakiwa asishikilie kinyongo hata kidogo kwa Khaligraph
Yes. Yeah. Yes. Bi Tanasha amesema hii kutokana na nini? Amesema hivi kutokana na, unajua bwana, kazi yao ya muziki imekuwa na changamoto nyingi sana.
kubwa.
Kuna wasanii ambao wanaweza kupendana hata siku moja, hata kama wanapendana, lakini mashabiki lazima wawaletee zile figisu figisu, ili mradi kuonyesha ya kwamba mtu fulani na mtu fulani bwana hawaelewani. Ndio maana
Na hizi ni kama vile wanawashindanisha, so wanapokuwa wakiwashindanisha wasanii, basi hapo hapo ndo mabifu huweza kutokea na mmoja kumuona kujiona yeye ni mkali kuliko mtu mwingine.
yes. Yeah.
So kitu hiko hapa
Lakini Bi Tanasha bwana ameweza kumwambia ya kwamba asiwe anashikilia kinyongo, hata kama mtu hawezi kumfanya vipi, lakini yeye
sana sana kusema za ukweli, yani kwamba yeye asiweze kushikilia kinyongo hata kidogo.
yes.
Tunafahamu pia Khaligraph Jones ni mwanamuziki pia wa hip hop pale Kenya, lakini pia tunajua kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumtangulia kwa ukubwa sana TanashaDonna Oketch kimuziki, na tunaweza kusema pia Khaligraph ni mtu ambaye amefanya vitu vingi sana, lakini maneno ya TanashaDonna Oketch kwake lazima ayazingatie, lakini pia lazima ayafikirie mara tatu tatu, kwa sababu ni maneno ambayo yanaweza kumsaidia mtu yoyote ambaye ni legendary, lakini pia ya msanii yote ambaye ni chipukizi. So Khaligraph ana kila sababu ya kuweza kuchukulia maneno haya mazuri kabisa, na anaweza kuchukulia kitu hiki hapa seriously na kikaweza kumsaidia sana katika maisha yake. So Khaligraph tunaona kabisa ni mtu ambaye pia anamkubali TanashaDonna Oketch na amekuwa akifanya vitu vikubwa sana tofauti tofauti, lakini pia ameweza kufanya ngoma pamoja Khaligraph na TanashaDonna Oketch, lakini pia akaonekana karibu, na inawezekana pia TanashaDonna Oketch ameweza kumwambia live kabisa Khaligraph Jones, kwa sababu hawa watu wawili tunaona kabisa ni watu ambao kusema za ukweli wamekuwa karibu sana sana sana, na kila mmoja hilo analifahamu wala sio geni kabisa. Esma dada DiamondPlatnumz tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye moja kwa moja inabidi kabisa afate maneno ya TanashaDonna Oketch, kwa sababu Esma ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli tunaona kabisa wanajishughulisha katika kazi zao, na pia ni mmoja kati ya watu tunaweza kusema ni kama TanashaDonna Oketch kwa sababu Esma ni mwanamitindo vile vile na ana duka la nguo pale, anaweza akadesign, anaweza akafanya kitu chochote, anaweza akachukua mizigo China. So kitu cha kumsaidia yeye akifata maneno ambayo ameweza kuongea TanashaDonna Oketch yanaweza yakamfikisha mbali sana, na kila mtu asiweze kuamini kitu ambacho kingeweza kumfikisha mbali, kwa sababu siku zote na watu wanasema kwamba unaweza usipewe utajiri na mtu, lakini pia ukapewa vitu ambavyo kusema za kweli vikakusaidia sana katika maisha yako na usiweze kuvisahau kabisa katika maisha yako. Kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anaonekana ni matured na kitu ambacho anakuongea huwa mara nyingi anamaanisha. So Esma ni moja kati ya watu ambao bana, kusema za ukweli, unaweza akafata maneno ya TanashaDonna Oketch na akaweza kumsaidia kinoma noma. Queen Darleen hali ya kuwa pia ni mwanamuziki wa WCB, lakini tumeona pia ni mwanadada ambaye kusema za ukweli umri umeweza kwenda bila kuweza kupata ndoa, lakini this time ameweza kupata ndoa, lakini sasa kuilinda ndoa inabidi afate yale maneno ambayo TanashaDonna Oketch ameweza kuyaongea, kwa sababu ni maneno ambayo yatamjenga sana katika maisha yake, lakini pia yatamsaidia kuweza kuitunza ndoa yake, lakini pia itamsaidia kuweza kutengeneza familia iliyo bora, lakini familia ambayo inajiweza bila kutegemea mtu yoyote, kwa sababu siku zote tunajua Queen Darleen ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakongwe, lakini pia ni dada ambaye ni mkubwa kabisa pale, lakini TanashaDonna Oketch ni mdogo, lakini ushauri wake unaweza kufuatwa kwa sababu tunajua kabisa TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye ni matured na akiongeaga kitu lazima kipenetrate, kwa sababu TanashaDonna Oketch always akiongeaga kitu bana lazima kiingie masikioni, kwa sababu ni kitu ambacho kinaeleweka, na Queen Darleen mwenyewe amekielewa kitu ambacho ameweza kuongea TanashaDonna Oketch. So kilichobakia ni kwa Queen Darleen tu kuweza kufuata yale maneno ambayo TanashaDonna Oketch ameweza kuyasema katika peji yake ya Instagram, na kitu hiko hapo kitaweza kumpelekea yeye akaweza kupata vitu vingi ambavyo ni positive, lakini pia vikamsaidia sana katika maisha yake na akaweza kupelekwa juu katika mambo yake ambayo anayafanya. So DiamondPlatnumz inabidi ajifunze sana kutokana na maneno ambayo ameweza kuongea TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye unaweza ukasema kwamba ameweza kubarikiwa vitu vingi sana, na ndio maana mpaka DiamondPlatnumz ameweza kuhusiwa na TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch always anaonekanaga kabisa ni mwanadada ambaye anaelewa kitu gani ambacho anakizungumza, na ndio maana ameweza kumwambia DiamondPlatnumz maneno hayo hapo. So kitu hiko hapo kama DiamondPlatnumz ataweza kukifuata vile vile kitaweza kumsaidia sana katika kufanya kwake kazi, hivyo kazi zake zitaweza kwenda vizuri na atazidi kupata mafanikio mengi sana, kwa sababu watu wengi tumeona akifanya kazi lakini kutokuwa na ule work hard, lakini pia hawa stay positive, lakini pia hawamuombi Mungu wao, hivyo ukakuta akapata matatizo mengi sana kutokana na vitu ambavyo wanavyovifanya. Lakini pia usiweze kushikilia kinyongo hata siku moja katika maisha yako, hiyo itakufanya wewe uweze kuachieve sana, lakini pia uweze kusamehe sana watu na mambo yako yakaweza kwenda vile vile. Nina imani pia Mama DiamondPlatnumz atakuwa amejifunza sana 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 kwa hili hapa, kwa sababu unajua TanashaDonna Oketch ni mtoto ambaye ni mdogo, lakini tunamuona kabisa ana view kubwa, ana vision kubwa, lakini ana mawazo yake kubwa kabisa. Na ndio maana tunamuona kila kitu ambacho amekuwa akikifanya au kila kitu ambacho amekuwa akikwambia, basi always moja kwa moja kinakuwa kinaenda katika masikio ya watu ama kinaenda katika akili za watu, na watu wanaelewa ni kitu gani ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu Mama DiamondPlatnumz ni moja ya watu ambao kabisa wanaonekana ni kama watu ambao wanakuaga na vinyongo, na hivyo maneno haya hapa kama ataweza kuyapokea kwa TanashaDonna Oketch, basi ataweza kumsaidia sana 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 sana, kwa sababu yule ni mama, lakini sometimes anahitaji pia kupewa maneno fulani ambayo ni ya kiutu uzima. Lakini pia maneno haya hapa ya TanashaDonna Oketch yanaonekana kabisa ni ya kiutu uzima na mtu yote anaweza akapokea na akawa successful, kwa sababu TanashaDonna Oketch always anaonekana ni mwanamke ambaye uko makini sana na kwa kila kitu ambacho anaweza akakiongea. Hivyo basi hakunaga shaka ndani yake katika kila maneno ya TanashaDonna Oketch. Siku zote amekuwa akinyosha sana.
Hali ya kuwa pia muziki ni ushindani, lakini Zuchu lazima achukulie mantiki ama lazima aweke kichwani maneno ambayo ameweza kuongea Tanasha Donna Oketch, kwa sababu hauwezi kufanikiwa kama haujafanya kazi kwa bidii, lakini pia hauwezi kufanikiwa kama haumuombi Mungu wako, lakini pia kama utakuwa haufikirii vitu ambavyo ni positive, Zuchu hawezi akafika pale juu. Lakini pia Zuchu lazima asiwe na kinyongo na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu always Tanasha Donna Oketch tunaona kabisa huwa ana focus sana kwenye kazi zake, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kinamfanya mpaka yeye siku zote kuonekana yupo juu na kuonekana hawezi kufifia katika mziki wake, kwa sababu anajua kitu gani ambacho anakifanya, na ndio maana watu wengi wamekuwa sana wakimpenda Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya na akiwa positive sana, na kitu hiko hapo bana kimekuwa ni kikubwa sana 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 kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. So Zuchu kama ataweza kusikiliza maneno ambayo ameweza kuambiwa na Tanasha Donna Oketch, anaweza kufika mbali sana, kwa sababu Zuchu ni kama vile ndo mpya, lakini Tanasha Donna Oketch ni kama vile amemtangulia. So akichukua hayo maneno ambayo ameongea Tanasha Donna Oketch, kusema sio kweli, inaweza ikawa moja kati ya positivity ambazo ataweza kuzipata. Fansi wangu, so una maoni gani kutokana na situation hiyo hapo ambayo nimekusanukia? So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.